Muungano TV, Cape Town, South Africa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mother City South Africa, taasisi inayotambulika kwa jina la Great Lakes Muslim Association, muungano wa Waislamu kutoka nchi za maziwa makuu, GLAMA, inawakaribisheni kwa bashasha kubwa na faraja iliyokuwa kubwa. Jisikieni huru, taasisi ni yenu. Jengo hili ni la Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wasimamizi ni nyinyi ambao waumini. Leo ni tarehe 28 za mwezi wa pili 2026 miladia, sawa na mwaka 1447 Hijria, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, siku ya Jumamosi ambayo ni Saturday. Muhadhara huyu ni kwa ajili ya kina mama. Lengo na madhumuni ni kuzidi kuelimishana ili tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhadhara huyu utawakutanisha mashehe zetu wawili ambao ndio ambao watakaotuelimisha siku hii ya leo. Nikiwa tambulisha shekhe namba moja hapa, shekhe wangu mwenye kanzu nyeupe, shekhe mpole mpole, shekhe ambaye hatakagi majungu, yeye anaangalia dawa isonge mbele. Kwa wale wasiomfahamu, anatambulika kwa jina la Sheikh Miraji Habib, Allah zidi kumhifadhi na kumlinda hapa alipo. Na namba mbili ambaye atakayeshirikiana naye ni shekhe wetu kipenzi, kipenzi cha madrasa, shekhe asiyekuwa na mavuno, lakini Allah akimjalia inshallah tutamuongeza mke wa pili ili wapate uthibitisho uliokuwa mkubwa. Kwa jina, kwa wale wasiomjua ni Sheikh Nasor Abu Talha. Allah zidi kumhifadhi na kumuinua mtoto wake Talha awe ni ulama aliyekuwa mkubwa. Na huyu aliyekuwa hapa mbele yetu ambaye alikuwa na seti mitambo ya Muungano TV online Cape Town, South Africa. Wasiomjua japo amevaa kilemba, wasiomjua japo amevaa kilemba, lakini huyu ni ustazi wetu kipenzi, lakini kwa jina la kazi ni DJ Babu. Allah zidi kumhifadhi na kumpa knowledge katika kazi yake. Na huyu anayeongea hapa mbele yenu, nikizani wengi wanamtambua tu, hakuna kuja kujieleza. Kwa wale wasiomtambua, anaitwa Sheikh Bakari MVP, Motivation Vision Professional, Mr. Together We Can in much respect, the voice of Cape Town, Glamour Information Officer.
Wamejifunza kupitia vifo vya watu wengine wakabadilika. Kifo cha mtu mwingine yatosha kuwa ibra, yatosha kuwa ni mazingatio kwa wewe ambao upo hai. Watu wengi watukufu wa Islamu wamebadilika kupitia vifo vya watu wengine. Ikiwa kama wewe bado Allah anakupatia umri wa kuishi katika hii dunia, pumzi bado inaingia inatoka, ukashindwa kubadilika kupitia misiba na matukio ambayo unayashuhudia kwa macho yako, basi ipo siku wewe ndio utakuwa funzo kwa watakaokuja nyuma ya mgongo wako. Usisubiri siku hiyo. La tatmaina ila alhayati wa tarkana, usipumbazike na haya maisha hapa duniani ukadhani kwamba ndio umefika katika stage ya mwisho yako hapa duniani. Zipo stage nyingi ambazo sisi bado tunazipita. Mwanadamu yoyote, likuli insani kutiba lahu fi hadhihi dunya la budda an yamura khamsa marahil. Mwanadamu yoyote ambaye aliotoka katika tumbo la mama yake akafika katika mgongo wa ardhi, anapita tu kwenye stage.
Haituhusu kama binadamu, tuchague njia Alimwambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe Muhammad, waambie waumini wa kike. Limetumika neno almu'minat, wale ambao waliofikia levo katika wanawake kuwa waumini, kama jinsi ilivyotumika neno almu'minun, wale ambao waumini wa kiume walivyofikia levo ya kuwa wao ni waumini wa kumkubali Allah kwa kufuata sheria zake. Jambo la kwanza, yaghdudna min absarihinna, hao wanawake wa Kiislamu waliofikia levo ya kuwa waumini, basi waweze kufunika macho yao.
Allah anamwambia mwanamume, wadribuhunna, mpige huyu mwanamke, manake amekuwa nunda huyu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akaeleza namna ya kupiga, kupiga kwa kutia adabu, sio kuvunja. Shehe MVP, sio kuvunja. Unampiga pigo soft, laini, maanake kumtia adabu, maanake aone kama kumbe nimekosea. Maana kuna wanamume wanapiga, maanake utasema anabomoa nyumba bwana. Sheria imekataza kumpiga mwanamke. Mtume akasema wala tadribu alwajha, msiwapige wanawake kwenye nyuso zao. Maanake ile uso ndio ulikuvutia mpaka ukenda ukatoa mahari. Kwa hiyo Mtume anasema msipigi kwenye uso. Wala tukabihi, msiwatukane.
Hii ni Muungano TV, Cape Town, South Africa.